Kama haelewi hivi.
Wale waliokusema kwa ubaya
wote wataibika,
waliopanga mipango mibaya juu yako
wote wataibika.
Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia. Vifijo na nderemo, tabasamu bashasha.
That's right, that's right. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Kelele. Oliver. Remix tena, acha wewe uitwe Mungu.
Acha uitwe Mungu, unaweza maishani mwangu. Acha uitwe Mungu, unaweza maishani mwangu.
Wewe ni Mungu wangu, tena wewe kimbilio, tegemeo langu. Wewe ni Mungu wangu, unaitwa mfariji, msaada wa kweli. Wewe ni Mungu wangu, tena wewe kimbilio, tegemeo langu. Kuna muda na tafakari njia zako za kubariki, sipati majibu.
Anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Wote. Sifu Bwana,
Sifu Bwana wa mabwana,
shangilia, piga kelele,
Piga kelele kwa Bwana,
shangilia, sifu Bwana,
Sifu Bwana wa mabwana.
Ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele,
Jamani, wote tunaomba tuingie kwenye ukumbi, wote tuingie kwenye ukumbi. Jamani, tunaposema tuingie tuna maana kwa maana kwamba atakapokuwa ameingia wale mamatoni hatuhitaji wakingo na mtu yoyote, wote tuwe kulingana na kwaya. Nishagawa viti hapo kulingana na kwaya. Kwa hiyo kila kwaya iende mazingira yake. Jamani, ninaomba wote tukae, wote naomba tukae, wote naomba tukae kwenye viti. Kuna jambo fulani ambalo linahitaji lifanyike. Sasa haya ni maandalizi. Hakuna kitu ambacho kinakuwa hakina maandalizi jamani. Sasa sijajua wapi watakutana, lakini bila shaka watu lazima wakutane. Huku nawaona wane na kule nawaona wane, lakini kule nyuma pia naona kuna mtu mmoja anakuja na mwingine yupo hapa mbele. Sijajua na yeye anakuja kidogo na anajaribu kutoa maelekezo hapa, lakini pia hao wanaongea ndio wachungaji wetu. Mchungaji wetu pamoja na mzee wa kanisa. Tunakushukuru sana mchungaji kwa kukubali kuja kutoa huduma hii. Unaona wanapishana kidogo, hao wanakuja huku. Naona yule matron anajaribu kuwaelekeza pale. Jamani, hizi ndizo taratibu zinavyokuwa. Na wengine pale nyuma wamesimama wote wakiwa wamevalia sare nyeupe. Nakuja na maji taratibu. Sio muda macho yetu yatakuwa yanaona vitu vipya vipya kama tunavyoona sare mpya hiyo, ambavyo kwa kweli kimsingi ndivyo vilivyotuleta hapa. Waangalia hao wamama hapa, kila mtu mkononi mwake anaua. Sasa mimi sijajua wanaashiria nini, lakini ngoja nikipata habari zao nitawaambia. Nitawaambia maana yake kwa nini yule kijana amebeba Biblia. Maana yake ile Biblia ndio kiongozi wetu. Tunaongozwa na neno la. Nadhani ile aliyobeba ni mwongozo au ni kanuni chini ya taratibu zinazokubaliwa na Mungu. Haya, hivyo viwili ni mapacha, kwamba jambo hili ni jambo lililoanzishwa na Mungu mwenyewe pale, na sio hivyo tu, alafu pia ni takatifu. Lakini yote juu ya yote waliotufanya tukusanyike hapa leo ni Nebati. Amebeba kitu gani ile inanipa ushamba kidogo. Ninashindwa kuitamka kwa majina yake sahihi, lakini ngoja nikipata taarifa zake nitawaambieni, wala ninyi msihofu. Wakiashiria kwamba wanawakaribisha. Oh, ukiangalia ule mkono wa kulia kwangu kwenye ua ule, naona unapendeza kweli, pamoja na sare yao. Barikiwe sana watu wa Mungu. Yaani jamani, kwa Yesu kuna raha. Ninasikitika sana hii, kama ingekuwa sio hapa singekuwaje, na watu wangekuwa wametulia kweli kama walivyotulia hivi. Hii inaonyesha kwamba jambo sio la kawaida, ni takatifu sana.
Kwa heshima zake zote, tena kwa unyenyekevu. Pale na ile kanuni. Ngoja nisogee pale nione kinachoendelea, nisije nikazileta taarifa. Wewe ukiangalia kule unakuta kuna mtu fulani anakuja pole pole na ana suti yake kali kweli. Sijui ile suti inapatikana wapi, Tanzania hii, Kenya au Uganda? Ila hiyo ni ya Kiafrika Mashariki. Ngoja nitawaambia habari zake. Jamaa, si mnamuona? Ngoja pale, si mustache ndo kenyewe hapo au ndo sio kakidevu hapo? Ile mustache inakuwa hapo. Ngoja nimwangalie vizuri jamaa huyu. Safi sana. Ubarikiwe na Bwana. Sio hapa tu, hebu niende na pale. Na sasa naangalia huyu naona naye anakuja pole pole. Lakini mule ana kapochi, si ndio pochi kamkoba? Hapana, hii ni pochi. Wacha na mimi nikaribishwe hapa. Si mnanyosha tu mkono nipite. Safi sana, mbarikiwe watu wa Mungu. Angalia mtu. Jamani, watu wa Mungu tunasemaje kwa hapo? Amina sana. Sasa nyinyi muwe mnaangalia hapo, hawa jamaa wanakutana hapa. Bwana aliyetoka huku na ile aliyetoka kule. Sasa si huyu naona sasa anachechemea kidogo hatua zake, si anamaanisha nini? Sio atafanya nyuma geuka au ndio wanapishana hapo? Si mnaona hata hiyo style ya kugeuka? Hawa jamaa badala ya 4 4 kuwa sare sare, sasa imekuwa 5 5 sare sare. 5 mara 2 sawa sawa na ngapi? Yes, mnajua. Mnamaliza wenyewe hesabu hii. Sasa kule mbele nakuta kuna watoto wawili wanakuja, wana kibao kilicho, mnajua hiyo watu wa Mungu. Hiyo mimi lakini nyuma yake kuna watoto fulani wanakuja wanamwaga maua pole pole. Hakuna jambo lisilo na maandalizi. Yaani yale maua yaliyotufanya sisi tuwe hapa. Jamani, kama maua yanamwagwa hivi, nitawaambia cha kufanya. Zote zingekuwaga hivi. Ila sasa mimi nashangaa mara zingine haziwagi hivi, kwa nini? Sasa dunia hii ya ajabu sana. Wakati fulani jamaa, si mnaona pale pale pameandika upendo ni tunda la Roho. Ulikuwa unajua hiyo? Lakini pia ukiangalia kule nyuma unakuta kuna maua fulani yanamwagwa wa namna ya kiibada. Sasa mimi kama MC lazima niwe nawaambia mambo yote. Kwa hiyo mara watakapokuwa wameingia hapa, kitakachokuwa kinaendelea hapa ni ibada. Nitawaomba kwa heshima na taadhima kwamba yoyote kama ni baba amefunika kichwa ukiwa kwenye ukumbi huu, kwa sababu ndipo inapofanyikia ibada, iko pia toa. Nitaomba kwa heshima yao watu wote tuwe humu ndani tusimame. Yaani vichwani wabakie tu wale waliovaa vilemba, maana na staki yao, lakini sisi watu wengine tunaovaa kofia kama mimi, wote tutakuwa tumetoa kwa heshima yao jamaa na kuonyesha utukufu kwa nani? Si mna mkono nyosha kwa juu zaidi, ukinyosha kidogo tu hapo asije akajikwaa watu hapa, alafu kamdondosha huyo bwana harusi. Alafu usije ukaniangusha hapo. Namna hiyo. Jamani, huu sio ubunifu wa mwanadamu, ila ni Mungu mwenyewe alianzisha tangu pale Edeni. Wewe jamaa, nyanyua mkono uende juu zaidi hapo. Unabania bania nini hapo wewe? Wewe mwandishi wa habari hapo, tafadhali naomba ukae mkao. Maana tena usije ukaandika taarifa zingine ambazo zitakuwa tofauti na unavyotakiwa andike. Akidondoka huyu. Bwana, huyo ni mdogo wangu. Wote tusimame, wote tusimame, wote tusimame. Lakini ukitupa jicho pembeni pale kidogo, unasimama kwa utulivu. Hapo hapo ulipo. Ngoja tuone huyu jamaa naona sasa ametulia hapa na maji akiwa amesimama pole pole. Yuko na ile dada pale. Sasa sija na mimi huwa pembeni.
Jamaa wanaokutana na kuta ile upande wa kule anatabasamu kidogo. Sasa ngoja tuone huyu bwana Nebat anafanya nini leo. Eti anajifanya kama haoni vile. Ngoja tuone, anasogea. Anamsogelea pale. Jamaa si mnaona? Jamaa anafunua ili aangalie. Yasije akawa ya yule. Jamani hapo vipi? Anapokea lile ua anampa. Yule mtu anakwenda mpaka chini. Sasa ni nani akamsimamisha pale? Haya, simama. Jamani hapo vipi? Amina. Hajaamini macho yake jamaa, ameshaona. Jamaa hiyo mikono naomba iende juu zaidi. Lakini huku mbele wanakutana na nina mashaka na huu mkono wa pili kutoka hapo. Usije ukagusa, huruhusiwi kumgusa mtu awaye yoyote bila ya kupewa ridhaa. Yaani nilipokuwa najaribu kufikiri na kupiga njozi, huyu bwana Nebat leo anatembea lakini hana uhakika kama yupo au hayupo. Sasa jamaa anatoa siache tu na mimi nitoke. Safi sana. Wanakuja pole pole. Unajua najisahau, nakuta tu na mimi na machi machi kidogo kwa sababu nawaangalia jamaa na naona bora niwe nasaidia kidogo. Mimi nawawakilisha jamani. Kwa hiyo mimi mkiona na machi machi hapa wala msione. Alafu hao jamaa nakuta tena wanaunga msafara hapa na wao wanakuja kuwasindikiza. Bwana harusi tulia, leo ndio siku yenyewe ile ile ambayo ilikuwa na matangazo ya muda wa wiki 3. Usifikiri leo siku juma la kwanza ni juma la mwisho. Lakini wakati huo jamani, wanapoendelea kusogea hapa, naomba niwape utaratibu, itifaki kuzingatiwa. Tunapokuwa kwa ibada hapa kwa utaratibu wetu, humu ndani hauruhusiwi kupiga kigelegele wala makofi tunapokuwa kwa ibada mpaka mchungaji atakapomaliza ibada. Alafu hapo ndio tutawaambia, hapo ndio vigelegele na kuruka kuna kuwepo. Lakini wanapokuwa wanafika hapa tunaanza ibada, naomba nitoe ilani, hamna kupiga kigelegele mtu aina yoyote wala kupiga makofi. Huo sio utaratibu wa ibada. Wanapishana, huyo anakuja huku na huyo anakwenda huku. Ngapo wala akanyaga. Kwani kama angetaka sangekanyaga tu. Kwa ni kukodi, wanajitakia tu na mimi ningekodi. Ila sasa hii huwa hairudi, ni ya mara moja tu. Namshukuru sana Mungu. Naona pana viti viwili hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Vitu vyote ni sawa. Tatu. Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, panapo upendo.
Ya mwisho. Ee Yesu, niwe wako, wako kabisa. Nipopata kuwapo pendo nyumbani, nitakaa salama, sitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama, panapo pendo.
Niwaalike tufunike macho tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, asante Bwana, tuna kila sababu ya kushukuru kutuwezesha kufika mahali hapa kwa ajili ya huduma ya tukio hili lililo mbele yetu. Hivyo Bwana, tunajikabidhi kwako sasa tunapokuwa tukianza ibada hii, tunaomba baraka yako ya pekee ikatawale pamoja nasi. Tunaamini Bwana utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba haya tukishukuru kupitia jina Yesu, amen. Sande. Basi nichukue nafasi hii kwa ajili ya utambulisho kabla ya huduma yetu haijaanza. Mimi kama mwenyekiti ambaye ninahudumu kama mwenyekiti katika ibada hii ya leo, ninaitwa Alfred Ngimbuchi, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ibatu. Mbele yangu kuna mchungaji ambaye si muda mrefu atasimama kwa huduma iliyo mbele yetu. Kwa majina anaitwa Jonas Kidamali Chatila. Yeye ni mchungaji anayechunga jimbo dogo la Njombe au kwa lugha nyingine mtaa wa Njombe. Na pia yeye ni mlezi wa wachungaji katika mkoa wa Njombe. Mnasemaje? Sande. Na mkusanyiko huu umekusanya watu kutoka mbalimbali. Ninapendeza tuweze kutambuana. Nione uwepo wa ndugu zetu wanaotokea Sawala, mahala pote walipo. Inawezekana ukawa unatokea sehemu za Luhunga ndani kule na vijiji vingine vyote vinavyotawala katika mazingira haya ya Sawala. Niombe unaweza ukapunga mkono mahala popote ulipo. Mnasemaje watu wa Mungu? Hao ni ndugu zetu ambao wanaotokea katika upande wa kike, wanatokea vijiji vya Sawala Mufindi ndani huko. Karibu sana katika tukio hili. Tuna ndugu zetu wengine ambao wanatokea kanisa la Mihago. Ili pia ni kanisa ambalo limegawa kutoka kwenye kanisa la Magunguri hapa. Niombe mahala ulipoketi upunge mkono watu wa Mungu tuweze kutambua kuwepo kwako. Amina. Na pia tumekuwa na ndugu zetu ambao wanatokea katika kanisa la Isaula. Nao mahala popote walipo unaweza ukapunga mkono. Amina. Pia tuna ndugu zetu ambao wanatokea kanisa la Ipilimo, nao niwaalike wapunge mikono mahala popote walipo. Amina. Asante. Lakini pia Tuna ndugu zetu ambao wanatokea kundi la Holo wakiwa ni watoto wa Isaula, kanisa la Isaula. Hebu punga mkono mara pote ulipo. Nashukuru, asante sana. Na huko ndiko wanakotokea wazazi wa kijana wetu ambaye ametufanya tukusanyike leo hapa. Lakini pia ninao wenyeji wa kanisa la Ibatu wakiwa pamoja na makundi yake. Mahala pote mlipopunga mkono. Amina. Inawezekana kuna ndugu waliotokea Makambako na vijiji vingine. Mahala popote ulipopunga mkono, tutambue uwepo wako. Amina. Naona kuna mikono hapo inapepea. Asante. Basi kwa nafasi hii ya utambulisho, na kama kuna ndugu yeyote huenda anatokea katika mazingira mbalimbali, ndugu na jamaa, wenyeji wa Kitandililo, wasio wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, unaupunga mkono mahali pote ulipo. Na nafasi hii ya utambulisho inapendeza. Sasa tunakuwa tumeshatambuana, hivyo nitachukua nafasi hii kumwalika mchungaji wetu ili aendelee na huduma.
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kama kuna ndoa ambazo zitanitesa sana, mojawapo itakuwa ni ndoa hii, kwa sababu kubwa moja tu. Kwanza nafunga ndoa ya mdogo wangu, sijajua kama nalifahamu hilo, na ndugu zangu kutokea kijijini karibia wote wamefika, wako hapa, na mbaya zaidi na shangazi yangu yuko hapa. Lakini mambo ya ndoa ni magumu kidogo, kuhubiri mambo ya ndoa mbele ya shangazi yako kwa makabila yetu ni kama mkwe wako hivi, si ndio? Lakini kuhubiri mbele ya watu mliosoma nao kabisa darasa moja, wamekuja wengi sana, wako hapa. Lakini naomba tufute kabisa hiyo taswira, tunaacha undugu, tunaacha uclassmate. Hapa nasimama kama mchungaji. Kwa hiyo sitatukana mtu, nitasema neno la nani? La Bwana. Haleluya. Na kwa sababu ya muda na nyumbani na kufahamu ni mbali sana, na mimi nikitoka hapa bado na safari ndefu. Tulikusudia ndoa hii tuanze saa 4 tumalize saa 6. Sasa ni saa 7. Basi nitakapoishia nitaishia. Bwana Yesu asifiwe. Na moja kwa moja tutaenda kujifunza somo fupi kabla tujaenda kwenye viapo vya kuwaweka wakfu wanandoa hawa kuwa wanandoa. Na hilo somo lina kichwa kinachosema wajibu wa mwanaume na mwanamke kwenye ndoa. Wajibu wa mwanaume na mwanamke kwenye ndoa. Na mbaya zaidi, mzee wa kanisa amesoma fungu ambalo limepinda kabisa, yaani fungu lenyewe lina mikwara ya kutosha. Sasa nitalisoma kama lilivyo. Kumbuka niwakumbushe kwamba nimesimama kama nani? Kama mchungaji. Kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 10 anasema hivi. Kitabu cha Kutoka 21:10 anasema, utakapooa mke usimpunguzie chakula, usimpunguzie nguo na usimpunguzie na hiyo sitaimalizia, nimeshawaambia shangazi yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa ya kwamba mwanaume atakapooa kuna mambo anawajibika kuyafanya, na mwanamke akiolewa kuna mambo anawajibika kuyafanya. Kwa lugha nyingine, unaposikia neno ndoa ni majukumu. Bwana Malata, leo unaoa. Zamani zile ulikuwa na uwezo hata ukanywa panado mchana na ukalala, asubuhi ukaamka Lakini sio sasa. Sasa kabla hujalala lazima utafute fedha ya kutosha, watu wa nyumbani mwako humo wale na kushiba, ndipo walale. Kwa maana nyingine, ndoa ni majukumu. Na kwa sababu mwanaume ana majukumu kwenye ndoa na mwanamke ana majukumu kwenye ndoa, mimi leo naenda kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kuzungumza wajibu wa mwanandoa katika ndoa yake. Nitaanza na mwanaume anawajibika nini kwenye ndoa, halafu nitamaliza na mwanamke anawajibika nini kwenye ndoa yake, ili kwamba ndoa iweze kuwa ni ndoa kweli kweli. Maana leo tuna kundi kubwa la watu, tuna kundi kubwa la jamii ya watu ambao wako kwenye ndoa lakini hawataki kuwajibika. Ameoa lakini anakimbia majukumu kama mwanaume, ameolewa lakini anakimbia majukumu kama mwanamke katika ndoa. Mimi leo nitumie fursa hii kuwakumbusha wanandoa hawa wanaoanza kwamba ni majukumu, na wale ambao walikwisha kuoana zamani kwamba wanawajibika kujumuika katika majukumu yao. Nianze na mwanaume sasa moja kwa moja kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza kabisa ambalo namwambia mwanaume katika ndoa, unawajibika kufanya nini? Mwanaume, jambo la kwanza kabisa unawajibika kukaa na mkeo. Huyu dada huyu ameenda kulala mwenyewe kwenye kile chumba alichofungiwa na wazazi wake, ni kama jamii fulani ya gereza. Sasa amekufuata wewe ili kwamba awe na mtu wa kupiga naye story hapo nyumbani, hata akienda kulala awe na mtu wa kuongea naye kuliko kukaa mwenyewe. Utakuwa umemfanyia makosa makubwa sana kama utamuoa halafu nampelekeza naishi mwenyewe. Hiyo haitaleta maana katika ndoa. Hivyo leo nakutia moyo bwana harusi, utakapopata nafasi tumia muda mwingi kukaa na mkeo. Nimeona watu wengi sana wakihangaika na mambo ya kazi. Analima kuanzia alfajiri mpaka usiku, akirudi nyumbani yuko busy na mambo mengine, hana time na mkewe. Wengine hata akiwahi kurudi nyumbani yuko busy na simu ama anakwenda kilabuni kupiga stori na wengine, hana time na mkewe. Hata akinunua pombe hanywi na mke wake, anakunywa na watu wengine kabisa. Ikiwezekana na hama na kilabu, anaenda kunywa kilabu kingine na mke wake kilabu kingine. Wengine wakirudi majumbani kwao, ambao waendi kilabuni, ambao wanakuja makanisani, wanashinda na TV. Mwanaume ukikuta ametoa jicho anaangalia mchezo kwenye TV, unaweza kufikiri ni grupu ya baisikeli. Hana time na mke wake kabisa. Leo nakwambia bwana harusi ya kwamba tumia muda mwingi kukaa na mke wako, wala usihangaike na Yanga na Simba wala michezo mingine. Kama ni Yanga na Simba unaipenda sana, weka nunue jezi ya Simba na mke wako mpe Yanga, halafu mwanze kucheza humo ndani, alafu muambizane baadaye nani amemfunga mwenzake, kuliko kushangaa mpira na umemtelekeza mke wake pembeni. Na bahati mbaya zaidi tunashangilia vitu ambavyo havina maana hata kwenye maisha yetu. Mimi nakumbuka kuna wenzangu hapa, nimemwona Mike Kiuno yuko hapa, tumesoma naye sekondari. Niliwahi kubahatika kucheza kwenye timu moja inaitwa Yoso Stars kwenye zile mechi za unapocheza tulikuwa tunashindana ile mashindano ili kwenda kwenye Copa Coca-Cola. Sasa nikiwa chini ya miaka 17 nilibahatika kucheza kwenye timu ya Yoso Stars. Ilikuwa inamilikiwa na mtu mmoja yuko pale Mdabulo mpaka leo yupo. Siwezi nikamtaja maana wengi mnamfahamu mko hapa. Sasa wakati nimeingia kwenye hiyo timu tunacheza, tulikuwa tunacheza ili kwamba tufaulu kwenda kucheza kwenye Copa Coca-Cola. Tukafunga timu karibia zote, karibia zote, karibia zote, kabaki timu moja ya kule Mafinga inaitwa timu ya Kurugenzi. Na ile timu ya Kurugenzi ilikuwa inafunga watu magoli 10, magoli 6. Sasa yule mmiliki wa timu, ilikuwa siku ya Ijumaa nakumbuka, akasema kama mnataka tuifunge hiyo timu twende kwa mganga wa kienyeji. Sasa mimi nikawaza, na usabato huu unaendaje kwa mganga wa kienyeji? Kuna dango moja yuko hapa tulikuwa tunasoma naye, anafahamu namna ambavyo usabato nilivyoupata kwa tabu na namna ambavyo niliushikilia. Basi wakati amezungumza haya, mimi nikawaambia mimi kesho ni Jumamosi naenda kanisani na siwezi nikaenda kwa mganga wa kienyeji. Wakasema utaenda, nikasema sitakwenda. Na mimi kwenye ile timu nilikuwa nacheza namba 7, nilikuwa nacheza namba 2, nilikuwa nacheza na namba 1. Nakwambia nilikuwa nadaka mpira na upepo uliokuja nao na daka vyote kwa pamoja. Sasa wakasema usipoenda itakuwaje, tutafungwa. Nikasema sitakwenda, nitaenda kanisani. Kweli siku ya Jumamosi nilikuwa ni mwenyekiti wa chama cha ASA, nikaenda kanisani, tukasali, nikarudi jioni, tukarudia. Kesho yake Jumapili ilikuwa ni mechi kati ya Yoso Stars pamoja na timu ya Kurugenzi, mchezo pale katika uwanja wa Mdabulo pale Mission ya Katoliki. Tulipoenda pale kwenye uwanja, mimi nimevaa nguo za kiraia tu kwamba leo sitacheza, maana sikuenda kwa mganga wa kienyeji. Nilipofika pale, golikipa aliyetegemewa akaanza kuharisha. Sasa kuna golikipa anadaka mpira huko anaharisha. Wakasema tufanyaje? Wakasema basi mwambie ni Chatila dake. Wakasema lakini wewe hajaenda kwa mganga, na walipoenda kwa mganga walichanjwa chale mpaka kwenye masikio. Sasa sijua masikio naye alikuwa anacheza mpira au namna gani, sielewi. Mwambieni Chatila. Basi wakaniita, Chatila uko wapi? Nikasema niko mahali fulani. Wakasema njoo, unaweza ukadaka? Nikasema mbona mimi sijaenda kwa mganga? Ni mkifungwa sio mtasema nimesababisha. Wakasema daka bana, wewe ulienda kusali. Basi nikaingia, nikaanza kudaka mpira, piga mpira wa kipindi cha kwanza, wanapiga na lala nayo, piga na lala nayo. Sasa kipindi cha pili hakuna mtu aliyeona goli la mwenzake. Ilipofika kwenye dakika ya 73, 74 hivi, mchezaji mmoja wa Kurugenzi akatoka katikati ya uwanja, piga chenga wote mpaka beki namba 5, tukabaki mimi na yeye. Nikasema hapa sasa ndio siku ya kumtukuza Mungu wa Kisabato uwanjani hapa. Alipopiga nikadaka, nikaona watu wanashangilia, wanaruka, timu wa vumbi za kila namna. Nikasema hapa sasa Mungu nimekuinua. Lakini niliponyanyua macho kwa haraka nikakuta wanaoshangilia ni wale wanaoshabikia timu ya Kurugenzi, sio ya kwetu. Na mpira nimeudaka. Nikasema ina maana Mungu umeruhusu mpaka maadui wanishangilie ama namna gani? Angalia wenzangu wamesikitika, wana huzuni, tuliambia lichatila ili ende kwa mganga likagoma. Ona sasa tumeshafungwa goli. Nikasema kitu gani kimetokea? Ngoja niangalie vizuri. Nilipoangalia vizuri, kumbe badala ya kudaka mpira nilienda kudaka kichwa cha anayefunga mpira. Tangia siku hiyo kwa kweli mimi na mpira, hata uniambie kwamba si kuna Yanga, si kuna Simba, si kuna nini, sina time na mipira. Niko busy na mke wangu. Kwa bwana harusi nikwambie kitu, usipoteze muda kwenye vitu ambavyo sio vya maana. Baada ya kushabikia uchawi, mshabikie mkeo na mambo yataenda sana. Haleluya kanisa. Jambo la pili, mwanaume unawajibika kutoa matumizi kwa mke wako. Katika ulimwengu tuliofikia kwa sasa, wanaume wenzangu, mwanaume anakuwa mwanaume pale anapotoa mahitaji kwenye familia yake, anapowanunulia nguo, anapoleta chakula cha kutosha, anapowapatia mahitaji yao ya msingi wakihitaji. Huyo ndio mwanaume anayehesabika ni mwanaume kwenye ulimwengu huu. Lakini kama hautoi matumizi, nikwambie wewe, wanawake walishakutoa muda mrefu kwenye listi ya wanaume. Na kama ukikaa vibaya unaweza kununuliwa mpaka gauni huo unavaa tu, maana hauna tofauti na wao. Bwana harusi, toa matumizi ya familia. Na nimeona katika uzoefu wangu wa kwenye ndoa, maana nimefunga ndoa sasa kwa miaka 4, nimefunga ndoa nyingi sana. Sasa katika kusikiliza changamoto mbalimbali za mambo ya kwenye ndoa, nikagundua kuna wanaume wa aina 5 katika utoaji wa matumizi. Aina ya kwanza ya wanaume ni wale wanaume mabaili. Kweli anatoa pesa ya matumizi, lakini akikupatia hela ya nyanya, ukirudi nyumbani lazima adai change ya iliyosalia kwenye nyanya, na atahesabu zile nyanya kwamba umenunua nyanya ziko ngapi. Kama ni 500, 500 sokoni nyanya ziko 4. Wewe umeleta ngapi? Nikamwambia bwana harusi, kianza mambo ya namna hiyo unajidhalilisha sana. Kweli atakuita mume wangu, lakini alishakufuta kwenye listi ya wanaume. Kwanza nilikuwa namsoma mtu mmoja ambaye anazungumza mambo ya ndoa, akasema kwamba mwanaume ukitoa hela kwa mwanamke usidai change.
Ukidai chenji, anasema kwamba anakudharau mpaka senti ya mwisho. Kwa hiyo ukitoa hela hiyo akisha imeenda, atakuheshimu sana. Sasa akatoa suluhisho akasema, ili kwamba uweze kutatua tatizo la kudharaulika kwa sababu ya kudai chenji na kuhesabu hivyo vilivyonunuliwa jikoni kwa mkeo, fanya nini? Akasema mwanaume kwenye nguo zake na mifuko mingi sana, na walioweka mifuko wana akili. Ukiangalia nguo za kina mama ikijitahidi sana na mfuko mmoja, mwanaume hapa na mifuko karibia 10. Ni kweli ama si kweli? Sasa akasema ngoja nikueleze kazi ya hiyo mifuko inafanya kazi gani. Akasema mfuko wa hapa mbele hapa, kazi yake ni kuweka 100 100, 200 200, 500 500 na 1000 moja hapa. Kwa akisema mama naomba nyanya hela ya shilingi ngapi za buku, moja kwa moja unachomoa hapa ya buku nampatia, na usiulizie habari ya nini ya change. Akasema upande wa kushoto huu zinakaa kuanzia 2000 2, upande wa kulia hapa zinakaa 5,000 5,000, na upande wa nyuma inakokaaga poti zinakaa shilingi 10,000 10,000. Kwa hiyo akidai pesa ambayo inahitaji kiasi fulani cha fedha, aha, anahitaji viatu, viatu ni 13,000. Unachomoa moja hapa, unachomoa na 5,000 hapa, unampatia. Hakuna change, change ulishakuwa nazo muda mrefu. Sasa utashangaa, yaani mimi mume wangu hata akinipa hela hawezi kunidai hata change, hata ikibaki aniulizi. Kumbe mimi nishakuzidi kete, natembea na change masaa yote. Nidai change ya nini? Kwa bwana harusi, usipotumia akili ya mwanasaikolojia hii utadharaulika sana. Najua wanaume hamnielewi, lakini wake zenu nina uhakika kama wewe unadai change kwa mkeo anakudharau mno. Na wala hawezi akajisifia mbele ya marafiki zake kwamba ana mwanaume nyumbani. Maana kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, unafikiri mimi nimeolewa? Mimi sijaolewa. Nikasema umefanya nini? Mbona umefunga ndoa? Akasema wanaume wengi walinitafuta wenye akili timamu, zikatimia, lakini nikaenda kwa mtu mmoja alikuwa ni mrefu mnene, nikajua ana akili. Kumbe ana akili, yule ni panyabuku tu mchungaji. Shida nini? Akasema akinipa hata shilingi 500, nikinunua hata pipa na ninunia hata siku tatu hatuongei kwa sababu ya shilingi 200. Ni mwanaume huyo kweli au ni panyabuku? Usijizalilishe. Aina ya pili ya wanaume ni ambao hawatoi matumizi kabisa. Yaani anaondoka nyumbani hajaacha hata shilingi 100. Hujui mkeo atakula nini au atakunywa nini. Na hujatoa hata shilingi 100, unarudi nyumbani unakuta mkeo amepika mpaka kuku. Na wewe unakunywa mpaka supu kwamba mke wangu kweli wewe ni mpishi mzuri. Unajua kuku imetoka wapi? Hujaacha hata 100. Unakuta kuna supu na wali uko hapo na amekupikia kila na matunda ameweka hapo. Ujue kuna mwanaume mwenzako anakusaidia, wewe unaposhindwa kumalizia yeye anamalizia. Toa matumizi baba. Wengine kweli wanatoa matumizi lakini hawatoi matumizi yanayokidhi. Una watoto 10, unaacha shilingi 3,000 nyumbani. Sasa hiyo 3,000 hata kama tukiwagawia kwamba sasa kila mtu tugawane, kila mtu akale mgahawani, watagawana shilingi ngapi? Na wakienda mgahawani watapata chakula cha kula. Na aina ya mwisho ya wanaume, aina ya nne ya wanaume wanatoa wakifurahishwa. Na hili ndio kundi kubwa la watu. Kwenye mambo ya saikolojia tunaposoma vitabu vya ndoa wanatuambia kwamba wanaume wengi wana uwezo wa kutoa matumizi wakiwa wamefurahi. Kama mke wake akimsumbua hatoi hata 100. Kwa hiyo bibi harusi, ukitaka za matumizi zisikosekane nyumbani, hakikisha bwana huyo anafurahi. Cheka mpaka jina la mwisho, na kuambia utamwagiwa hela mpaka mwisho. Ukijifanya unanuna utakula matembele mpaka utashangaa mwenyewe. Na mwisho kabisa, aina ya wanaume ni aina ya tano. Ni wanaume ambao wanatoa matumizi kulingana na mahitaji ya familia yake nyumbani. Hawa kwa kweli ndio wanaume wanaohitajika kwenye ulimwengu huu, na hawa ndio wanaume ambao wanawake wengi wanatamani kuolewa nao. Kwa bwana harusi, ukitaka uwe mwanaume kwa kweli na mke wako aseme kwamba wewe ni mwanaume wa ndoto, Hakikisha unatoa matumizi kulingana na mahitaji ya familia yako. Hakikisha nyumbani kwako watu wanakula, wanakunywa na kusaza. Na wao wanabadilisha, sio kila siku ugali maharage, ugali maharage, ugali maharage. Wakibadilisha sana umewaletea Chinese na cabbage, na ukiwabadilisha sana unaenda kwenye bucha unatafuta makongoro yale. Haya makongoro yenye vitamin. Nani amekuambia makongoro yanakuwa na vitamin bwana? Na wakinywa supu hapo, wakinywa supu, wanakunywa supu ya maharage, unashangaa vitoto vitumbo yuko namna hii. Hata baridi ipige namna gani hawajisikii baridi, maana amekunywa supu ya maharage. Acha mambo hayo bwana. Fanya vitu vya maana ili kwamba hata mkeo akwambie shikamoo. Uwezo ukapata shikamoo na leta makongoro. Uwezo ukapata shikamoo na walisha watu maharage na Chinese. Hiyo shikamoo utakuja kupata. Utaambiwa za saizi hata hivyo akiwa kwa kweli akiwa amejisikia. Hata salamu nazo usipewe kabisa. Mbona uniambii shikamoo? Kuna shikamoo ya maharage baba mkubwa. Leta vitu vya maana hapo nyumbani. Uone kama utapewa shikamoo. Namba tatu, mwanaume unawajibika kuwa mwaminifu. Moja ya wajibu wa mwanaume ni kuwa mwaminifu, kwa sababu tabia ya kutokuwa mwaminifu imeleta maumivu makubwa sana kwenye ndoa zilizo nyingi. Wengi wameletewa magonjwa, magonjwa ya zinaa, wengine wamelia sana, imeleta watu wamepigana na kuuana kwa sababu ya kutokuwa uaminifu. Na juzi nilikuwa na mkuu wa mkoa wa Njombe, akawa anazungumza habari ya wivu wa mapenzi, namna ambavyo Wabena wanavyouana kwa sababu ya wanaume na wanawake. Hiyo yote inasababishwa na kutokuwa uaminifu. Ukiwa mwaminifu, hatuwezi tukategemea mambo ya namna hiyo. Na mambo yafuatayo yanaondoa uaminifu katika ndoa yako. Nitataja kwa haraka mambo yafuatayo yanaondoa uaminifu kwenye ndoa. Jambo la kwanza, kutokuwa muwazi. Kufanya mambo kwa siri kunaondoa uaminifu. Kuongea na mtu kwa simu kisha unafuta zile calls baada ya kuongea naye, nayo inaondoa uaminifu. Kuchat na mtu kwa njia ya message, iwe kwenye message za kawaida ama kwenye WhatsApp, halafu unazifuta, hiyo inaondoa uaminifu. Halafu kumficha mwenzi wako namba za siri, yaani kwenye simu umejaza manamba ya siri, mwenzako akisema naomba namba ya siri unakataa, hiyo nayo inaondoa uaminifu. Kuweka namba za siri kwenye simu, karibia kila kitufe, kila kwenye application mweka namba ya siri, kwenye WhatsApp namba ya siri, kwenye simu namba ya siri, kwenye message namba ya siri, kwenye Instagram namba ya siri. Unachoficha humo ndani ni kitu gani? Na kila namba ya siri iko kivyake na zote umezikalili. Tabu yote ya nini kama sio muhuni? Naona kuna baba ameweka namba za siri nyingi sana kwenye simu. Lakini kumpiga marufuku mkeo asishike simu yako, nayo inaondoa uaminifu.
Amina, mtumishi, ubarikiwe na Bwana.
Wala msiseme kinyonge, nyie kazi yenu tu. Yaani fulani ni mzuri jamani, fulani mzuri, kwa hiyo ule ulio ndani sio mzuri. Mimi nakumbuka nilipooa tu, kabla sijawa na akili sawa sawa, nilikuwa naangalia zile CD za Ambassador. Kule kwenye Ambassador kule kuna dada mmoja wa Kirwanda ameumbwa vizuri sana na Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nikawa namtukuza Mungu kwamba Mungu kwa kweli yule dada ameumbwa, mke wangu ananisikia. Tangia siku hiyo pale nyumbani hutakuja kukuta wimbo wa Ambassador unapigwa. Na kama tukiwa kwenye gari mtu akawasha wimbo wa Ambassador na tumekaa naye akamwambia, umemwona rafiki yako? Umemwona? Nikagundua kwamba hawa wakina mama tunaposifia wanawake wengine wanaumia mno. Sasa hivi umeshaoa mwanamke, acha kuwasifia wengine, sifia wa kwako tu. Ikiwa unasifia sifia hivyo inaondoa uaminifu sana kwenye ndoa. Lakini kuficha kiasi cha fedha ulichonacho nayo inaondoa uaminifu sana. Hivi kuna faida gani ya kumficha mwenzako pesa ulizonazo? Ndio maana wanaume utakuta mke wako anakuletea matumizi lundo, wewe unatamba mimi nina hela.
Mimi nina hela, kumbe una 12,000 mfukoni. Akikuletea matumizi unaanza kuwa mkali. Wewe una matumizi mabaya. Sio mwambie tu kwamba mke wangu ni 12,000, kama napiga budget apigie budget 12,000. Uwe mwazi. Lakini pia kuficha kiwango cha mshahara unaopokea, kuficha namba za siri za ATM. Yaani una akaunti ya benki lakini mkeo hajui namba za siri. Mimi niwaambie tu wanaume, kuficha namba ya siri ya benki ama ya simu sio wanaume, ni ujinga uliopitiliza. Kwa sababu ukienda benki utakuta kuna matilioni ya fedha hayana mtu. Waulize watu wa benki, kwa nini kuna pesa? Wakati wanasomea mambo ya uchumi, tukawauliza kwamba kwa nini kwenye benki kuna fedha ambazo hazina watu? Anasema hawa watu waliweka fedha, hawakuwaambia watoto wao ama wake zao ama ndugu zao, wakafa kwa ghafla. Walipokufa kwa ghafla, hakuna mtu aliyeweza kufuatilia hizi pesa. Baadaye benki huwa inaziacha, baada ya miaka kadhaa inazifanya ziwe ni mali ya benki. Sasa kuna faida gani? Juzi hapo pale Iringa kuna mtu mmoja, kuna Mnyarukolo mmoja aliolewa na Muhindi. Walipogombana Muhindi akafa, lakini alikuwa hajamwambia yule mama mwenzetu wake yule chochote kwamba na magari mangapi, kadi za gari ziko wapi, benki ana akaunti ngapi kwenye benki, kwenye ofisi zake. Akawa amewaamini mameneja tu ndio wanaojua nyaraka zake. Alipokufa mameneja wakaenda kuchukua pesa zote benki, wakachukua majengo yake na magari yake, wakasema alikuwa anadaiwa, tunauza ili kwamba tuweze kurudisha kwenye mabenki. Alikuwa amezaa nao vitoto viwili vya Kihindi. Sasa hivi nakula nyama, mboga ya maharage, nyama harage. Vihindi vinakula mboga za majani wakati baba alikuwa trilionea, kwa sababu ya kuficha namba za asili, hakumficha mkeo. Usimfiche kitu mkeo, mwambie kila kitu, hata kama atakutapeli watoto wako wataishi salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kufanya biashara bila mwenzako kujua inaondoa uaminifu. Kujenga nyumba ama kununua uwanja kisirisiri nayo inaondoa uaminifu. Kuchukua pesa na kutuma kwa ndugu zako bila kumwambia mwenzako, na unawaambia msije mkamwambia mke wangu, akishajua atanimaliza. Hiyo nayo inaondoa uaminifu sana. Kama unatuma pesa kwa ndugu zako, mwambie kwamba tunatuma pesa kiasi hiki, ama mnakubaliana kwamba kulingana na uchumi wetu tuwatumie shilingi 10,000, mkiwa mmekubaliana wote. Lakini kuondoka nyumbani bila kusema unaenda wapi, na unajua hata kwenye ndoa hapo kuna watu wengine alipotoka mlangoni akaingia kwenye mahindi, ametokea kwenye harusi, hata mke wake hajui yuko wapi. Wengine mnakutana hapa hivi, na wewe umekuja, na wewe umekuja, hamjaagana. Sasa nyinyi ni binadamu kweli ama ni watu wa namna gani? Lakini pia kurudi masaa mabovu ambayo hayaenda na shughuli yako. Kwa mfano wewe unakuwa ni mwalimu, unarudi saa 11 alfajiri, mkeo anakuuliza, wewe mwalimu, mbona unarudi saa 11 za alfajiri? Ah, mke wangu nakwambia leo wanafunzi walikuwa na maswali mengi, tumesoma mpaka saa 10 za alfajiri. Kuna shule gani? Nayo inaondoa uaminifu sana. Na kitu ambacho kimeleta maumivu makubwa sana kwenye ndoa ni zinaa. Inapofikia mahali mtu amekupatia moyo wake akasema ninakupenda, halafu anashangaa unakuwa na mahusiano na mtu mwingine, anaona message unazochat na wanawake wengine, namna ambavyo unafanya zinaa, inaleta maumivu makali sana kwenye ndoa. Nikutie moyo bwana harusi, leo kuna misemo mingi ya watu inasema ya kwamba hakuna mwanaume wa peke yako, mwanaume ni wa kwako akiwa nyumbani. Hayo mambo sio ya kweli. Wapo wanaume wanaweza kuwa waaminifu, wanasimama na wanabaki na mke mmoja na wanaheshimiana. Sasa hivi kuna magonjwa yametapakaa kila mahali, lakini hao wanawake ambao wanahangaika na wewe, wanachokitaka ni pesa. Kama wewe ni trillionaire, basi wagawie, wagawie, kuliko kufanya mambo ya zinaa mwenzako akijua itaumiza sana. Na mbaya zaidi, haya mambo ya zinaa yamefanya watu wengi sana kuuana. Nakumbuka kisa kimoja nilipokuwa mchungaji kule Mbeya. Nakumbuka kisa kimoja kule Mbeya ambapo hicho kisa sitakuja kukisahau. Kuna visa vingi Wanyakyusa wameuana, mwingine ameua watoto, akajiua na yeye mwenyewe na mke wake, akaua wote kwa mapanga, kwa ukatili. Lakini kuna kisa ambacho sijawahi kukisahau na naomba mniruhusu niweze kukisimulia, maana sio kizuri sana.
Lakini unapenda ukisimulia, huenda bwana harusi unaweza kukikariri vizuri. Baba mmoja alikuwa na rafiki yake mpendwa sana, kama mlivyo marafiki ninyi hapo, mkasindikizana hata kwenye ndoa. Wakawa wanafanya biashara, watu wana pesa zao, wanakwenda kufunga mizigo Dubai. Sasa wakati wamekwenda, wanaenda kufunga mizigo Dubai, wanaenda pamoja, wanarudi baadaye wakasema tunawatumia pesa nyingi mno, kwa sababu kila mtu ameshajua mwenzake anafunga mizigo wapi, tu tunaenda zamu kwa zamu. Basi wakakubaliana, wakaanza kwenda zamu kwa zamu, zamu kwa zamu. Sasa kuna bwana mmoja ambaye hakuwa mwaminifu. Wakati mwenzake akienda Dubai kufunga mzigo, yeye akaanza kufanya zinaa na mke wa mwenzake. Basi yale mambo yakaendelea yakaendelea, baadaye watu wakayafahamu, wakajua kwamba huyu rafiki yake anatembea na mke wa mwenzake. Wale waungwana wapelelezi ambao wanajitolea bila malipo wakamwambia, bwana, huyu rafiki yako unasema ni rafiki yako, sio mtu mzuri, maana anatembea na mkeo, kaa naye mbali. Akasema haiwezekani, huyu mtu bwana tunaaminiana, hata nikimtuma kabebe mzigo Dubai, hata kibaki chenje 500 ananirudishia, sembuse atembee na mke wangu. Wakamwambia, wewe, sisi hatuna lengo baya, huyu ni mbaya. Akasema, naona ninyi mmechukia mafanikio yetu, mnataka tutengane ili tuwe masikini, haiwezekani. Wakamwambia, kama sisi tunakudanganya, jifanye unaenda kubeba mzigo Dubai, lakini usiende. Akasema sawa. Siku moja ilipofika mzigo umepungua, akamwambia mke wake, sasa nataka niende Dubai nikabebe mzigo, maana ni zamu yangu. Akamwambia anamweza, kama kuna vitu nataka nikakubebea Dubai, basi leta oda na pesa nikakubebea kule Dubai. Basi yule akaleta oda yake na kila kitu, wakaenda ukata tiketi. Asubuhi wakasindikizana, akapanda kwenye gari akaondoka. Alipofika mahali fulani akashuka. Aliposhuka wale wapelelezi sasa siku hiyo wamekaa standby kwa ajili ya kuchukua matukio. Yule mama akaenda dukani kwake na yule baba akaja, shemeji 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 shemeji, shemeji shemeji. Na mimi mtu anaomba shemeji shemeji, mimi mambo ya ushemeji sitaki. Shemeji, leo tunakula nini shemeji? Ngoja nikaangalia supu. Akaenda kununua supu, wakaanza kunyweshana. Wakati wananyweshana, hizi simu za sasa hivi za kisasa hizi, watu wakawa na warekodi, wanamtumia, wanapiga picha, wanamtumia yule bwana. Yule bwana alipoona wananyweshana mpaka supu, hasira zikapanda. Akaenda kununua panga. Akaenda kwa watu ambao wananoa yale mapanga, vile vimashine vya kunolea mapanga vile. Akanoa panga kiasi cha kwamba hata panga likipishana na sikio, yani upepo tu wa panga sikio limeshaanguka chini. Basi anasema ya kwamba akaendelea, wakaambia usihangaike wewe, tulia hapo, tukuambia matukio yote leo, tunataka kujionea mwenyewe. Tumesema sisi tunataka tukuchonganishe. Basi ikaenda jioni, wakapakiana kwenye gari, wakaingia nyumbani kwake. Tena akaenda kwenye nyumba ya mwanaume mwenzake, wakafunga mlango, wakaingia chumbani, na picha zote zinachukuliwa, akatumiwa. Yule baba akasema sasa umeshaingia ndani. Yule baba akaenda kutafuta taksi, akamwambia wewe wa taksi, taksi yako wewe inatembea hewani ama barabarani? Akasema barabarani. Akasema kufika mahali fulani utatumia muda gani? Akasema inategemeana na hela. Akasema nataka shilingi ngapi ili kwamba ikimbie spidi ya mwisho. Akasema leta laki. Akasema laki hiyo. Akasema ndani ya dakika kadhaa niwe nimefika nyumbani. Ile taksi ilikimbia na panga liko hapo. Akafika nyumbani kwake. Alipofika nyumbani, anasukuma mlango wa nje, anakuta umefunguliwa. Akaingia ndani. Anaenda mlango wa chumbani, anausukuma, anakuta umefungwa. Lakini kuna sauti ya kwanza na besi zinaimba chumbani kwake. Akagonga mlango. Mama akafikiri mtoto anagonga mlango. Akagonga mara ya pili. Mama akasema, wewe mtoto, nimesema kalale. Akagonga mara ya tatu. Mtoto nikiamka nimekwambia kalale mtoto. Anagonga mara ya tatu, akasema ngoja niamke. Anaamka anakuta lianaume jeusi refu, tena lina sura mbaya, na mkononi na panga. Mume wangu umerudi. Kabla hata hajatamka amekabwa koo, amerushwa kwenye kona pa, ameanguka. Huyu mwanaume anasikia mume wangu umerudi, akajua kwamba siku ya kufumaniwa imefika. Mwenzake amemdanganya, badala ya kwenda Dubai alikuwa amemtegea mtego.
Akaangalia dirisha liko wapi, anakuta kuna nondo, na zile nondo zilikuwa ni nyembamba. Ndipo nikagundua mwanadamu naye anaweza kawa kama mpira. Akaliangalia dirisha liko wapi, na saa hiyo amesahau kwamba watu wanavaaga nguo, hana habari. Anatafuta dirisha liko wapi. Basi moja kwa moja akaruka kwenye dirisha, na huyu baba kawai akakata. Alipokata huyu mwingine akaruka, akaruka akakimbia kwenye migomba. Wakaanza kumkimbiza na kuambia, baba akasema kuna shida gani baba? Umeumwa na majambazi? Akasema acha hiyo mwenzangu, mke wangu, acha watoto haya mkalale. Mama watoto akakimbia. Baba anataka akae kwenye kiti, naona hapakaliki. Akae kwenye kiti, naona hapakaliki. Kuna nini? Alipogusa hivi akinyosha, anaona ni madamu matupu. Kumbe wakati anaruka kwenye dirisha, alipokuwa anang'ana kutoka, yule baba alifanikiwa kakata makalio. Aliporuka makalio yakabaki ndani. Akaenda nyumbani hana makalio, na kwa sababu ya damu zimeweka nyingi, hakukaa muda mrefu akafariki. Ndipo nikagundua kwamba makalio nayo yana muhimu sana kwa binadamu. Sasa huyu alipobaki na makalio, akachukua yale makalio mawili akaenda nayo polisi. Ni kituo cha polisi kiko pale Tukuyu. Akamkuta polisi mmoja ule usiku, akamwambia polisi, nimeleta makalio haya, mwenye makalio atakuja kuyafuata. Polisi alipoona makalio yanashuka pale juu na yakakata mbuga, karuka akatembea. Kesi gani za kuleteana makalio kwenye kituo cha polisi? Basi yule baba naye akaondoka. Baada alipoona polisi ameondoka, yule baba karudi akasema, haya makalio ni ya watu. Hajakaa sawa, akakuta kuna watu wanakuja kuripoti kwamba kuna msiba, kuna mtu amekufa na hana makalio. Polisi akasema, hebu mchukue haya mkaangalie kama yanatoshelea pale. Wakayachukua wakayaweka pale, kuta anatosha. Akasema ni afadhali mtu azikwe akiwa na makalio yake kuliko azikwe na mengine yamesalia kwa polisi. Sasa bwana harusi, nikwambie swala la zinaa ni baya. Ukiendekeza uzinzi na kuambia kuna siku utaacha makalio kwenye nyumba ya mtu. Umepata mke wako, tulia na huyu. Ukianza mengine mengine unatafuta shida. Usiseme sijakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, mwanaume unawajibika kuwa mchapakazi. Wanawake wengi wanapata amani ya moyo ikiwa ataolewa na mwanaume mwenye malengo, anayefanya kazi kwa bidii, ambaye ni mpambanaji. Mwanaume anayewaza mkate sio majungu, anayewaza mambo makubwa, yaani hata akiota ndoto anaota ameokota pesa. Sasa tutashangaa bwana harusi naota ndoto, yaani leo nimeota balozi amenikaba sana. Huyu ni mwanaume kweli? Wanaume wenzako hawajawahi kuota. Anayewaza kutafuta hela aweza kaota amekabwa. Anachoota ni hela. Tafuta pesa. Waza kufanya biashara kubwa, waza kulima kilimo chenye tija, waza ufugaji wa kisasa, waza kujenga nyumba inayokwenda na wakati. Alafu tafuta pesa. Yaani hata ifikia mahali siku moja umevaa kiatu mguu mmoja, hakuna mtu atakaye kushangaa maadamu na hela. Tafuta pesa ili ndoa yako iwe na amani. Usipotafuta hela, kuna siku utanishukuru kwamba mchungaji uliniambia lakini sikusikia. Lakini ukitafuta hela, ndoa yako inakuwa ina amani. Maana hela ndiyo amani ya ndoa. Bila hela, umasikini ndiyo fujo ya ndoa kabisa. Maana mama kila siku naomba nguo, sina. Ugali unga umeisha, mahindi yameisha, hela sina. Kiatu kimeisha, sina. Jamani, sasa watoto daftari zimeisha, hela sina. Wewe unaitwa sina. Ukitafuta pesa hutaitwa tena baba sina, utakuwa wewe ni mwenye nazo na Mungu atakusaidia. Lakini siku moja moja mtoe mkeo out, sio kila siku tu, sio kila siku tu, ni kukaa tu hapo ndani. Hamjawahi kutoka out hata siku moja. Unajua, niwaambie, mandoa ya Wakristo yamekaa hovyo sana, wala hayana mvuto.
Na watu wametoka kwenye mandoa ya Wakristo kwa sababu hawatokagi out. Wanatushinda watu wanaokunywa pombe. Wanaokunywa pombe kila siku wanatoana out. Out ya wapi? Wanaenda kilabuni. Kila siku wanaenda kilabuni. Wakristo kila siku mmegandana hapo hapo ndani. Na kama mnatoana out basi mnaenda kuonyeshana mipaka ya shamba. Hiyo ndio out ya Wakristo. Acha mambo ya kizamani hayo. Siku moja moja mnatoka mnaenda Makambako, mnaenda Dar es Salaam, mnakula maisha. Tafuta hela, ukifika wakati mnakula mpaka zinaisha, mnaanza kutafuta tena. Hayo ndio maisha. Kuna watu mnatafuta hela mpaka zimepata kutu. Ulitafuta hela ya nini sasa? Kula na mkeo, na ajua kabisa sasa nimeolewa. Sasa nyumbani maharage, nyama yenyewe mpaka ukabwe koo. Yaani usipokunjwa utakuja kuleta nyama nyumbani. Sasa wewe ni baba wa aina gani bana? Na mwisho, fanya ibada nyumbani kwako asubuhi unapoamka na unapoenda kulala jioni. Fanyeni ibada, ni mambo ya muhimu. Ulimwengu umegubikwa na ushirikina wa hali ya juu sana, na msipokuwa watu wa maombi mtapata tabu sana. Lakini mkifanya maombi mambo yenu yatakwenda vizuri sana. Na kama kuna jambo limetokea katika nyumba yako, fikiri kabla ya kutenda. Usiwe mtu wa kuhisi. Jifunze kumwamini mmeo, maana kama utaendeleza tabia ya kukurupuka, ndoa yako itavunjika ndani ya siku chache. Ukiona kuna watu wamekaa kwenye ndoa miaka 5, miaka 10, miaka 20, huyo mama na busara sana. Yalitokea mambo mengi, akavuta subira, akukurupuka. Hizi ndoa za siku mbili tatu wameshaachana, ujue mwanamke alikurupuka, anakumbuka sana. Mzee wangu Likenzi Kidamali, natumia jina kama mfano tu, lakini yeye sio muhusika kwenye tukio hili, maana dada yake yuko hapa, si akakasirika akasema wewe kijana vipi? Mwanaume mmoja alikuwa anaitwa Kidamali, alikuwa hapendi kutumia sukari kwenye chai, lakini alikuwa anatumia asali. Na kuna mahali alikuwa ananunua asali, na kule anakonunua asali alikuwa na namba ya yule anayeuza asali, na akaihifadhi kwenye simu yake, akalisevu lile jina la muuza asali Hani. Jamani Wanyarukolo, Hani mnajua maana yake nini? Maana yake nini? Akasevu maana yake asali. Lakini neno hiyo hiyo Hani, vijana wa leo wanatumia likiwa ni jina la wapenzi wao wanaowapenda, si ndio? Sasa yule baba alikuwa na maana ya kwamba huyu mzee ndiye anayeniuzia asali, akamsevu Hani. Sasa siku moja akaenda kuoga, na mke wake alikuwa na tabia ya kupekua simu ya mume wake. Sasa akasikia message imeingia kwenye simu. Aliposikia message imeingia kwenye simu na mume wake ameenda kuoga, akakimbia chap, anaangalia message imetumwa na nani? Imetumwa na Hani. Hani, angalia mimi jina langu amesema nani? Amemsema mama fulani. Huyu Hani ni nani? Ngoja nifungue message. Message inasema utakayopata wiki hii itakuwa ni tamu kuliko ya wiki iliyopita. Sasa niambie, mama mwenye kukurupuka alifanya nini? Alipoisoma hiyo tu cha kwanza, akaizungusha simu akaitupa ukutani. Akaenda kuchukua ndoo ya maji nyingine. Mtu yuko kuoga anamuongezea na ndoo nyingine ya maji. Akaenda bafuni, akamwagia maji, akamsukuma, akarudi, akachukua mabegi yake akaenda nyumbani kwake. Yule baba alitoka bafuni, mama alishatembea muda mrefu, huku analia, malaya mkubwa wewe, sijui nini na nini, siku nitakapokuona nitakuchoma kisu, sijui hivi na hivi, analia. Na nyumbani kwake ilikuwa ni jirani. Mimi nawapa pole mnaoolea jirani jirani nyinyi, maana mkeo kwa mwaka anaweza karudi hata mara 6 kwa mwaka. Wenzako tuliolea mbali, hata kiwaza kurudi anafikiri nauli kwanza shilingi ngapi. Sasa amerudi pale, anakuta hamna mtu. Jamani, majirani yuko wapi? Anasema ametoka hapa na kutukana matusi, wewe ni malaya. Atakuwa ameenda nyumbani kwao. Anafika nyumbani, alipotokea tu akaanza kumrushia mawe. Nisikuone hapa, takataka wewe, hufai, umbwa mkubwa. Ha, kuna nini? Yule baba amebeba vipande vile vya simu. Mke wangu kuna nini?
Basi wale ndoa wake akamwambia, mwanangu wewe tulia sasa, kuja nyumbani baba yako nipo tumuulize kuna nini. Wakamuuliza, we kwa nini umeondoka nyumbani? Kwa nini wenzako umeondoka nyumbani? Akasema huyu ni malaya. Nimekuta kwenye simu yake imeandikwa utakayopata wiki hii itakuwa ni tamu kuliko ya wiki iliyopita. Hey, baba aliposikia anasema yeye kwa kweli hapa mke wangu amefumaniwa. Sasa mwanaume akasema, samahani wazee, naomba nimuulize hiyo message ilikuwa ni ya nani? Akasema imeandikwa hani. Akasema mbona kwenye hani kuna mtu mmoja tu? Nani? Ni yule mzee anayeniuziaga asali. Akasema leta line tumpigie. Wakahamisha line kwenye simu nyingine, maana ile imeshabongolonyewa muda mrefu. Basi walipopiga kakaanza kuitika kale kazee. Mwanangu. Akasema mume wangu ndio yule mzee niliyechukua asali wiki iliyopita. Akasema yeye. Kwa hii message ilimaanisha nini? Kwamba huyu mzee amelina asali tamu kuliko ya wiki iliyopita, sio mambo ya mapenzi. Akasema ni haya tu mume wangu. Haya, hebu chukua begi na mimi nabeba ili tuendage nyumbani turudi. Lakini ameondoka nyumbani kwa sababu ya nini? Ya kukurupuka. Wewe kabinti unayeolewa leo, ndoa ni ngumu. Ukijifanya ni mtu wa kukurupuka, alafu kawa na kielele tu, nakwambia utakaa siku nyingi. Nenda kavumilie, ukiona kuna mambo tulia. Bwana Yesu asifiwe. Mpe mwenzako nafasi, kama kuna tatizo mpe mwenzako muda wa kujieleza, usikurupuke. Na baada ya hapo unawajibika wewe bibi harusi sasa kununua vitu vya nyumbani, tena viwe vizuri. Nunua vyombo vya chakula, nunua viti vya kukalia, nunua vitu vya kulalia, nunua vitu vya kujifunika, nunua na nguo za kuvaa za mume wako, za kwako, na Mungu akiwajalia watoto nunua. Nunua urembo wa nyumbani. Unajua unaweza ukaenda leo, wanaume hawa mambo ya urembo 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 na nini sisi hatuyajui, kwamba bakuli hii ni bakuli ya wapi hatujui. Naweza nikakuletea bakuli na sahani za msibani nikafikiri ndio sahani za nyumbani. Sisi hatuna habari. Na hata leo usishangae ukienda nyumbani kwako utakuta pazia ameweka suruali. Wala usishangae, maana sisi wanaume na urembo wapi na wapi. Amekuoa wewe, kaanza kupangilia vitu pale wapi? Nyumbani. Sio sasa unakuta nyumbani kwako umeshaolewa kweli. Sasa hivi hata tukiyakuta wala usishangae. Sasa umeshaolewa, tunakuta nyumbani kwako watu wanakalia kwenye sufuria. Na kuna mahali fulani wewe kutana na mzee mmoja na kipara anabeba vigogo kutoka polini anapeleka nyumbani, kwamba hivyo ndio vitu vya kukalia watu nyumbani. Kama kuna vigogo toa vyote. Anakaa kwenye ndoo, toa zote, mwambie hizi ni ndoo za kufulia, ili kwamba kalete viti vya maana. Alete viti vya maana. Lakini bibi harusi unawajibika kuamka mapema kabla kujapambazuka. Na kama ulikuwa unaamka saa 2 eti saa 3 ndio unaamka mwanamke wewe, hiyo ikome leo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo saa 11 alfajiri ulishaamka. Unafanya nini? Unaanza kufanya usafi chooni, unaenda kufanya usafi bafuni, unafanya usafi jikoni na sebule yako, halafu pangilia vitu vikae mahali vizuri na kila kitu kikae sehemu yake. Sasa utashangaa wewe Mnyarukolo, Wanyarukolo bwana wana shida. Ukifungua mlango, kwenye mlango, kwenye kona mlango kuna jembe, kuna panga, kuna shoka, kila kitu kiko hapo. Usifanye mambo ya namna hiyo. Panga kila kitu kwa sehemu yake. Kama ni makochi yakae vizuri, kama ni kila kitu kae sehemu zake. Halafu safisha vyombo vya ndani viwe safi. Baba wa watu wamejitahidi kununua. Siku ya leo watu wamewazawadia sufuria, zimekuja hapo nyumbani. Ndani ya wiki moja sufuria ndani ni nyeusi na nje ni nyeusi. Hata upikie mchuzi weke nyanya za 2000 bado mchuzi ni mweusi. Sasa tutakuuliza unapikiaga wapi, nje ama kwa ndani? Wewe mama mwenye sufuria nyeusi mpaka ndani ni nyeusi ndi, unapikiaga wapi? Nenda kafanya usafi nyumbani kwako. Lakini baada ya hapo Andaa maji ya vuguvugu ya kunawa uso na kupiga mswaki mume wako. Umeshafanya usafi wa kila kitu, nyumba imekuwa safi, vyombo vimekuwa safi. Sasa andaa maji ya kunawa uso mume wako na ya kupigia mswaki. Sio kwamba mume wako anatembea barabarani na kwenye meno na matembele na maganda ya mahindi na ameoa. Tutasema huyu mwanamke ni mwanamke kweli ama ni mwanaume mwenzake? Lakini ukimpatia maji ya kunawa uso akasugua na meno vizuri, mume wako meno yake yakang'aa, tutasema kweli hapo pana mwanamke. Na ukishaandaa hayo, andaa na kifungua kinywa, nenda kapike uji, pika kama ni chai ya maziwa, kama ni chai ya rangi, kama ni vitafuno anavyoviandae, kama ni maandazi andae, kama ni chapati andaa, kama ni mayai, kama ni supu andaa hapo, ili mume wako anapoamka maji ya kunawa uso yapo, ya kupiga mswaki yapo, kama ni supu ipo, kama ni chapati zipo, viko hapo, vimeshaandaliwa tayari. Na ukikamilisha hapo, nenda kamwamshe mume wako tena ukiwa umepiga magoti na unamwita kwa sauti ya chini, baba fulani amka, wewe fulani fulani, hani hani amka jamani, amka. Sasa kuna akina mama anapokuamsha na kuambia unaweza ukaruka mpaka uamke chini. Wewe mume lala mpaka sasa hivi hujajua kuja kumekucha. Jogoo watu wamewika. Amsha kwa sauti ya upole, mwambie amka. Na kisha ukishaamka, akiamka na angalia jicho la kwanza, umeshuka chini, umepiga magoti kama ulivyofanya pale leo, na kuambia atafuta futa kidogo kwamba anaona macho ama haoni. Na baada ya hapo mwambie twende mme wangu. Halafu nachukua ile maji ya kunawa uso, mnawishe uso wake vizuri, nawishe uso wake vizuri, chukua na mswaki, weka na dawa, sugua meno yake ya usugua, sugua kila kitu. Sasa kuna watu wengine hata miswaki tu kama ni brush ya viatu. Wewe tafuta kama mswaki kama 500 kazuri, sugua ili kwamba asuguliwe vizuri. Na unapo akishasugua amenawa uso vizuri, mwambie twende, anywe uji huo, anywe na chai hiyo na kila kitu. Na usimwache anywe mwenyewe, maana chai na uji ni vya moto. Wanaume tunaungua sana tunapokunywa wenyewe. Puliza, weka kwenye kakijiko, puliza kidogo, mnyweshe. Weka kwenye kakijiko, puliza kidogo, mnyweshe. Na kuambia mme wako atafuta namba za simu za watu wote, utabakia wewe peke yako. Unajua sio kwamba wanawake hamuwezi. Mbona vitoto mnavinywesha, mnapuliza uji? Sisi tuliotafuta uji mbona mnatuonea? Kuanzia leo bibi harusi kafanya kazi yako na kuambia. Hesi pewe matumizi, utapewaje matumizi mtu anaungua kila siku jikoni mwenyewe? Subutu. Na kisha kula muombee, mwambie sasa piga magoti nikuombee. Mwambie Baba wa mbinguni, mume wangu aende akafanye kazi, na kama kuna mwanamke atamwangalia mfanye awe kipofu mpaka anakufa kaburini. Mume wako akikumbuka ombi hilo tu kwa kweli, na kuambia hata gusa mwanamke wa mtu. Sasa kuna wanawake wana maombi bwana. Kwanza hata kwamba tuombe aseme, hata kwamba tupige magoti nikuombee ukafanye kazi aseme, anampa maagizo, nimekunywesha mimi, nimekupa maji ya kuoga mimi, sasa nenda kwa mahala zako. Ataenda kweli, maana ndio tangazo la familia. Halafu akishaondoka ameenda kwenye kazi hapo, kabla hajarudi hakikisha unaoga. Oga kabisa uwe safi. Unajua kuna watu wengine tabia ya kuoga miguu na usoni peke yake, hiyo haifai. Mwanamke gani kila siku naoga miguu tu na usoni? Wataalamu wa mambo haya wanasema mwanamke hata unapokwenda shambani inabidi uoge asubuhi. Ukitoka shambani oga, kabla hujaenda jikoni oga, uwe safi muda wote. Maana wanaume wana shida kwenye macho, wakiona vumbi tu wanapata ugonjwa, watakunywa dawa za kila namna hatapona. Lakini ukiwa safi ndio dawa hiyo, ameshapona maisha yake yote.
Amina.
Na anaporudi nyumbani ukiwa umeoga uko safi, unanukia mwanamke huko hapo, basi nenda ukampokee. Mwambie wao mume wangu, tena kwa sauti laini. Usiongee besi besi bwana. Wewe unafikiri Dar es Salaam kule wote ni hawana besi Dar es Salaam?
Kila mtu anaongea kwa sauti kebamba, hawana besi Dar es Salaam kule. Wanajua namna ya kuitoa sauti bwana. Halafu mkaribishe, mwambie karibu tena nyumbani mume wa huku kwa umeinama bega lako, umemwegamia bega, kichwa chako kwenye bega lako. Na unapoenda naye nyumbani kwa umeegamia hapo, mwambie mume wangu, tangu umeondoka nyumbani hata nikisikia kishindo cha kuku natoka nje nafikiri umerudi. Mpe maneno matamu matamu ambayo kwa kweli yataondoa uchovu. Hata kama alikuwa amechoka, akiona kuna mtu alikuwa anamsubiri, kuna mtu alikuwa anamtafuta, na kuambia hata kama amelima eka moja kwa siku, uchovu wote utakata. Sasa kuna akina mama tumewafunga mle nyumbani, ukirudi nyumbani umechoka kwa kilomita 1 kutembea, unachoka kilomita 3 zaidi. Ukirudi tu kwanza amesimama mlangoni, hamna mtu kupita, ameshika na kiuno. Ukichelewa ni matatizo. Mbona umechelewa sana? Kwa nini usingelala huko huko? Ukiwahi, hey, leo umewahi kweli, Yesu atarudi. Sasa nikichelewa ni matatizo, nikiwahi ni matatizo, na nikifika nyumbani hapo ni matangazo kwa kwenda mbele. Mtoto wako amevunja glasi yangu na kuambia utanunua. Tangia asubuhi hapa sijapika, maana mafuta hamuna wala chumvi hamuna, na wewe imekukumuta njaa, unataka kula na lijitu bado anaanza kuleta maelezo. Ndio maana wanaume anafika anarusha jembe hapa, anaondoka anakwenda kilabuni ama kwenda mgawana na kula, kitambi kiko huko, wewe utakonda kama mche wa mharage. Na mkifika ndani huku mume wako mmekaa pale pamoja, muangalie vizuri, muangalie vizuri, kisha anza kumsifia. Msifie, mpe majina mazuri, mwambie ni sweetie, sweetie wangu, hani. Sasa mambo ya mapenzi bwana, hamna kiee wala kibena, ni Kiingereza kwa kwenda mbele. Jifunze hata misamiati miwili mitatu tu. Mwambie my freezer wa kwangu anamuita my oxygen, maana yule ni mzungu ama sio mzungu huwa sielewi. Namuita wewe oxygen na mimi hata na wewe nakuita mtungi, nikamwambia sawa kabisa. Mtungi bila oxygen hauna uhai. Asali ya moyo. Na umsifie, mwambie wewe mke wangu, wewe mume wangu ni handsome, hata sichoki kutazama. Kweli Mungu ni fundi, hata kama nafanana na nyani. Mwambie wewe ni handsome kwa kweli, sijawahi kuona mwanaume kama wewe. Bila wewe siwezi nikapata usingizi, hata nikilala ninakuota tu. Nisipokuona sili chakula, hata nikila chakula kinaishia shingoni. Una macho ya vikombe mume wangu, ukinuna kama unacheka, ukilia kama unaimba, ukichafuka kama umeoga, hata ukitema mate inatoka juisi. Anaweza akatema mate hapo aone ni juisi ya mahindi ama ya karoti. Msifie mmeo. Ndoa ni kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu muandalie maji ya kuoga, aende akaoge, maana ametoka ameipata kazi kwa shida. Safisha bafu lako vizuri, tafuta vifaa vya kuogea vizuri. Sasa kuna akina mama wanafujo sana. Mwanaume amenunua visalfeti kwa ajili ya kuwekea mahindi, wewe umekata visalfeti vyote na amekuwa ni makogeo. Kwenye mgongo wa mume wako kuna ramani ya Afrika ya Tanzania, ramani ya Ipilimo iko hapo, ya Kitandililo iko hapo, maana alishachanika na visalfeti. Wewe una akili timamu kweli wewe? Tafuta vitu vya kuogea vinavyofaa madukani huko. Kuna nguo laini za kuogea ama kuna yale makogeo laini, nenda katafute hayo ili mume wako aogee. Halafu tafuta sabuni. Kuna akina mama sabuni za kuogea anapeleka mto wa sabuni akaogea mume wake bafuni. Umesikia anaenda kufua nguo ama anaenda kuoga? Wengine mnapeleka mpaka sabuni za unga, namna ambavyo kwa kweli wewe hujitambui. Sabuni ya unga wanaogeaga watu, ukirushia tu mtu anaanza kuungua.
Nenda katafute kasabuni kanakonukia vizuri, kaweke hapo mume wako aweze kuoga. Na usiruhusu aoge mwenyewe, na maji yapime. Maana kuna ndoa moja ilivunjika, mama alikuwa anaweka maji ya moto. Siku moja baba alipojirushia maji ya moto mgongoni, aliungua akatoka nduki bafuni. Anaruka yuko uchi wa mnyama, majirani wakashuhudia, akasema siwezi nikabaki na mwanamke mjinga kama huyu. Wewe yapime maji yako yawe safi. Halafu nenda kwa mafundi waambie wakutengenezee kakiti kakuogea. Unapoenda ukifika saa ya kuoga, mwambie mume wangu sasa haya twende kuoga, mwambie kaa hapo. Sugua kila mahali, sugua hayo makegete yote, sugua. Na ukiona kale kakiti kameharibika, nenda katafute madishi. Kuna madishi sasa ya 30,000. Nitoboe siri yangu kidogo. Mimi kuna siku bwana nikarudi nyumbani jioni jioni, nikakuta tangazo, mke wangu ananiambia sasa leo baba twende kuoga. Nikasema kuoga una maana gani? Najiogeaga mwenyewe mimi. Akasema twende leo. Nakuta kuna dishi kubwa na sijawahi kuliona. Akasema haya, ingia humo ndani. Nikaingia humo ndani nikakaa. Sugua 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 sugua. Akasema sasa imetosha. Nikasema tuendelee mama. Sitoki, tuendelee. Huu mchezo nimeufurahia. Na kwa kweli mimi bila dishi kuoga sielewi. Tafuta kadishi, mwambie huyu baba kaoge, lakini huyo wa kwako nao ni mrefu mrefu. Nenda katafute jaba refu 36 leo. Jaza maji humo ndani, mwambie ingia humo kwa ajili ya kuoga. Haleluya kanisa. Naona muda umeisha, ngoja niwafungishe kwanza.
Kwa bwana harusi. Bibi harusi, simama kushoto kwa bwana harusi. Haraka haraka. Za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa wana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema ya kwamba haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo sichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka ama kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho cha Mungu. Na ikumbuke kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hao wawili walioko hapa mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inaweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa, na aseme sasa. Kama kuna mtu anaipinga hii ndoa kwamba huyo mchumba ni wa kwangu ama huyo mwanaume ni wa kwangu, anyoshe kidole. Wazee wa kanisa, mnaona mtu huko? Naona hakuna mtu. Basi kwa mamlaka niliyopewa ninawaagiza mnyamaze hata milele. Ninawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zenu za mioyo yenu zitakapofunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu ama kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi na aseme sasa. Na mjue hakika ya kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao sio halali. Bwana harusi, utanifuatisha kile nasema kama hauna kipingamizi. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Nebat Omari Malata
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Glory Ayubu Kihongole.
haleluya. Bibi harusi, kama una kipingamizi utanifuatisha kile ninasema. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia ukweli kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Glory Ayubu Kihongole
kuunganishwa katika ndoa na kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Nebat Omar Malata.
haleluya. Aka kadada akana aibu jamani, kanasema tu, kanasema sina kipingamizi. Haya, bwana harusi, utajibu ndio nakubali kama unakubaliana. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemweka halali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali. Amen.
Mbona hamsemi jamani? Chaji zenu zinaisha haraka sana. Bibi harusi, kama unakubaliana basi utasema ndio nakubali. Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyokuwa halali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Angalau bwana umesema ya chini chini kidogo, ulikuwa unanizalilisha hapa. Haleluya! Nani anayemtoa binti huyu awe ni mke halali wa mwanaume huyu? Haya, mpe maiki.
Kwa majina naitwa Ayubu Mang'enya Kihongole, mzazi wa Gloria Kihongole. Ninamtoa binti yangu Gloria Kihongole awe mke wake halali Nebati Malata.
Geukiane. Geukiane. Sasa Gloria yako kaua ati. Anza kukatoa hako kaushungi yako taratibu, hata dakika 10 mimi sina shida. Taratibu, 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 taratibu. Mdogo mdogo. Kana sangara muka uli mikwara tu ndugu yako. Kama haelewi hivi. Haleluya. Ni mwenyewe au umepewa dada yake ndugu yangu? Sasa masharti hapa ni magumu kidogo. Sasa mshikane mikono. Msikae kitakatifu. Utakatifu hapa ni kusogeleana tu. Mshikane mikono namna hii, alafu mwanze kuangaliana, maana mnaenda kupeana ahadi. Gloria, nyanyua macho, angalia mbele. Ewa, ewa. Na mimi naanza kazi yangu. Fundi mitambo wameangaliana kisawa sawa. Haya. Naanza na bwana harusi. Bwana harusi, utanifuatisha kile ninakisema. Na wasii watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Nebati Omari Malata na kutwaa wewe Gloria Ayubu Kihongole uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe.
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa.